Ya Talent TV leo tuko Msimbazi ambapo unaambiwa sasa katika zile timu ambazo zitakazokutana na Simba, Esperance de Tunis ni moja kati ya timu ambazo ni hatari sana, na habari inatuambia kuna Esperance ya Tunisia nao inaweza kukutana na Simba. Wengi wamekuwa wakiuliza ni nani atakutana na mnyama, na habari nyingine zimeandikwa nyingi tu kwamba mnyama anaweza kukutana na Mamelodi na vitu kama hivyo, lakini pia kwa upande mwingine habari hii inatukumbusha kwamba kuna Esperance ya Tunisia na inatuambia kwamba hawa Esperance Tunisia nao inaweza kukutana na Simba ikiwa na rekodi ya kuchukua taji hilo mara nyingi zaidi kuliko timu zote tatu zinazoweza kukutana kwenye robo fainali hiyo, ikibeba mara nne, na ilikuwa ni mwaka 1994, lakini mwaka 2011, mwaka 2018 na mwaka 2019, huku ikimaliza ya pili miaka ya mwaka 1999, mwaka 2000, mwaka 2010 na mwaka 2012. Kwenye makundi Esperance imekusanya pointi 11, ikiwa ndiyo timu iliyovuna pointi chache msimu huu na kuongoza kundi pia ikiwa kundi D ikishinda mechi tatu, ikitoka sare mbili na kupoteza moja. Kwa hawa jamaa Simba lazima ijipange kweli kweli na kuhakikisha inashinda nyumbani, kwani Watunisia walipoteza mabao matatu dhidi ya Zamalek ugenini, kisha mechi mbili za ugenini ilitoka sare na nyumbani imeshinda mbili na kutoka sare na majirani zao wa CR Belouizdad ya Algeria. Lakini nyota wanaopaswa kuchungwa na Simba kama watapangwa nao pamoja ni kwamba mshambuliaji Mohamed Bein Hamouda mwenye mabao mawili, huku wengine wakiwa ni beki wa kati Mohamed Tougai, winga kushoto Hamud Elhouni na mshambuliaji Riyad Benayad mwenye bao moja kila mmoja, sio? Kwa hiyo Simba lazima wawe makini na hilo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Unaweza pia kuachia komenti yako hapo chini, naam, tutafahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine na kukumbusha tena, langu jina Liswale nitalimshana pia utakuwa hujakosea. Basi tukutane kwa saa mwingine. Bye bye.